Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hii ni ngoma ya kwake Zuchu na Lavalava, ngoma inaitwa Sheli.
Nyumbani nataka nikupe
I say.
moyo wangu rubani,
Alafu hapa Zuchu ameposti na kusema kwamba Valentine's is coming, ndo muda wa masong ya malavu.
uko kichwani dali, ungekuwa nguo ningekupa,
I say. Anasema moyo ungekuwa ni nguo ningekupa uvae,
nijalia ningekuwa tajiri,
au Mungu angenijalia ningekuwa tajiri madolari, basi ningekupa rupia maishani.
rupia maisha kwa
Hatari kweli kweli. Alafu hapa akaja tu akamtagi Lavalava akasema umeua sana humu Sheri.
komentisha.
Sasa hapa bwana, kwenye hii video watu wengi sana wameweza kutia maoni mbalimbali, ambapo kama huyu hapa akaja akasema atokee mtoto wa rais wa nchi yoyote yule amuoe Zuchu, hebu sema amin kama na wewe unaomba hili jambo. Yakasema kwamba una mchezo na Mungu wewe, yaani aache majukumu yake kibao kusaidia wagonjwa na kusitisha vita huko kwamba na kusitisha vita huko Kongo, aje afanye huo upuuzi. Yakasema kwamba kunywa maji mengi sana dadangu, safishe roho yako hiyo amani na kutu. Yakasema pia kwamba sema hiki kidada bwana ni kibaya. Yakasema kwamba anasema profile yako tu inachekesha, unaonekana wakuja. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona mzazi wako yeye ndo mbaya na amemzidi. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa naona ameanza kujitukana kweli kweli. Kwa sababu kwamba anasemaje, ndio ubaya wa kufanya kazi na mke wa bosi. Lavalava anatamani ashike hata mkono maskini, lakini wapi? Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta sana hii comment, hatimaye nimeiona. Kwa sababu kwamba sio kumshika mkono tu, hata kumwambia anashindwa, ila wimbo ni mtamu sana. Kwa sababu kwamba jamani, Lavalava anaogopa kweli. Yakasema kwamba wanaoneana aibu hao, ni mtu na ex wake. Kwa sababu kwamba kumbe na wewe umeliona hilo. Lavalava ametaka kumshika mkono akasita, hata kumwangalia usoni Zuchu mahaba kama yote anavyotaka kwamba hata kumwangalia usoni Zuchu kwa mahaba kama wimbo unavyotaka ameogopa. Yakaja akasema kuimba na mke wa bosi ni mtihani sana jamani. Anasema kwamba unashindwa hata kumshika mguu. Huyu akaja akasema kwamba nikajua ni mimi ndo nimeona peke yangu aisee, kazi kweli kweli. Akasema kwamba Zuchu ni mzuri jamani, tuongeeni tu ukweli. Huyu akaja akasema pia kwamba basi tu nchi imesema ni mzuri balaa. Alafu mkarimu. Huyu akasema kwamba ni kazuri kweli, kwa sababu kwamba na rangi yake ya asili. Anasema kwamba unadhani atakuwa na radha yake OG, kwamba ana rangi na rangi yake ya asili. Anasema nadhani pia na ndani atakuwa na radha yake OG, sio feki. Huyu akaja akasema pia kwamba sio mkarimu tu, pia ni mchapakazi, na sio mchapakazi tu, ni mtulivu pia, sio malaya. Anasema kwamba mbadilisha wanaume kama nguo. Yakaja akasema kwamba anasemaje, ndo mnichukue na nywele zangu za kipilipili, akacheka. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kwamba mmemuona Zuu alivyopendeza jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba watajifanya hawajaona eti, kwa sababu kwamba hawamuoni wala hizo kwamba wala media hazitaposti hii. Anasema kwamba kazi yao ni kutaka kumkosoa tu Diamond Platnumz, kwamba ni kutaka tu kumkosoa Zuchu anapochezewa na Diamond Platnumz. Yakasema pia kwamba hivi dada bado upo na Diamond kweli? Yakaja akasema jamani, umejiuliza kwa uchungu. Yakasema kwamba wewe mtoto kuwa na heshima, kwa sababu kwamba wewe si upo na ex wa Madebe. Yakasema pia kwamba akikubloko au chukie jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba leo nimekuwa wa kwanza kulike video yako jamani. Anasema kwamba mimi niko Babati. Huyu akaja akasema kwamba ndo umepata nini kuwa wa kwanza kulike video yake, kwa sababu kwamba kwa raha zangu machungu yako. Yakasema kwamba unajisifia kuwa wa kwanza wakati upate kitu.
Yakaja akasema kwamba wewe wapata nini kuliprai, ng'ombe ni ng'ombe tu. Yakasema kwamba kwa hiyo tugongeshe matiti kwa ukuta juu umelaiki wa kwanza. Yakasema kwamba huna lolote wewe, tafuta kazi ufanye. Kwa sababu kwamba siwezi kushindana na ndovu kunya. Kwa sababu kwamba ndovu kunya ndo nini wewe? Anasema kwamba hata sielewi, maana huna lolote eti mimi ndo wa kwanza kulaiki wakati upati chochote. Huyu akaja akasema kwamba pilipili usioila kuashia nini ndugu yangu? Kwa sababu kwamba ndio umemaanisha nini? Mimi kwamba ndio umemaanisha nini? Mimi misemo yako misemo ya watu wa zamani hata aga sielewi. Huyu akaja akasema kwamba tulia kaka. Anasema kwamba hutoniingizia mbu kwenye neti masaa bado. Yakasema kwamba wabongo bwana, bora wanyamazie tu. Yakasema kwamba penye imefikia ongea ikutoke. Anasema kwa sababu unaonekana una wivu sana na Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba lakini Zuchu mbona ni mzuri sana, why watu husema ni mbaya? So beautiful and the original color. Huyu akasema pia kwamba hao wanaomwambia mbaya anasema kwamba wachungulie kwenye peji zao anasema kwamba ni utacheka. Huyu akaja akasema pia kwamba hao wanakuwaga na stress. Huyu akasema pia kwamba Fatuma dada yake Jux akaja akaweka emoji za makopa. Huyu akasema kwamba huyo aliye mchapa makeup Lavalava mwambie awe makini bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba my favorite song from PM. Kwa sababu kwamba Zuchu you are so beautiful, Melanin Queen. Kwa sababu kwamba humu ndani ndo Zuchu ndo umeua sana. Hii ni miongoni mwa ngoma zangu pendwa kutoka kwa albamu yako mama.